Zao, wamejitahidi, wamepambana. Ya, wamepambana. Kwa sababu wameonyesha hadhi ya taifa, wamepigania taifa. Kwa tunawapa hongera ingawa wanajaribu kufikia nyao zetu kupitia nyao zetu. Lakini kizuri tukisifie, wamefanya jambo zuri, ya tuwape sifa zao.
Ulikuja kutazama burudani
Ya, mimi kuangalia mpira. Mimi ni mpenzi wa mpira, sawa. Nimekuja kuangalia mpira, nimefurahi walivyocheza, ya nimeenjoy.
na burudani umeipata.
Ya, burudani nimeiona. Ingawa Real Bamako nao wamecheza vizuri, ya, wameperform vizuri, ingawa Yanga walikuwa zaidi, walikuwa wamepambana zaidi, game wameitaka na wameshinda, wamepata matokeo ambayo wametaka pia.
Kwa performance hii ambayo Young Africans wanaonyesha mpaka sasa, unaitabiri wapi kwenye michuano hii? Wana alama 7, wanashika nafasi ya pili.
Ya, mpira unadunda na mpira una matokeo ya ajabu kama tunavyojua, lakini ni mapema sana kutabiri kwamba Yanga atafika sehemu fulani au ataishia sehemu fulani, ila wakiendelea na consistency nzuri na kupambana vizuri, naamini watafika mbali.
Performance ya kikosi chao leo umeionaje?
Ya, wameperform vizuri, wamejitahidi, wameonyesha chemistry nzuri, ya wamepambana vya kutosha, ya wamefanya vizuri.
Wewe mwenyewe unakubali?
Ya, nimekubali pia.
Unaweza kukiri kwamba mpira wenu wa jana na wa leo upi bora? Kiuhalisia
Kiuhalisia Yanga wamecheza mpira.
kuliko nyie jana.
Ya, si tumeshinda, lakini Yanga wamecheza mpira jana.
Mmekuwa mkishinda goli moja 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 kule Vipers moja huku moja, lakini wao wanapiga 2 3, walipiga 2, leo wameondoka na milioni 10. Hii kwenu vipi?
Naamini sisi tupo katika, sio nikwambiaje, ila in short tuko hivi. Sisi tunaangalia ushindi. Sawa? Ushindi wa goli moja, ushindi wa magoli mawili haimata. Lakini ukishinda tu ukisogea mbele kuna hatua inayofuata ni nzuri kuliko kusema labda utarget ushinde magoli 6 7, kwa sababu ukishinda magoli 7 then afu ukawa katika level ile ile haijalishi chochote, haisaidii chochote. Lakini ushindi wa goli moja then ukaenda kwenye level nyingine una umuhimu wake, si ndio? Kwa hiyo mimi naona magoli sio cha kuzingatia sana, cha muhimu tu tunatoka hatua moja tunaenda hatua nyingine. Ya, hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu.
Nini kimekufurahisha kwenye mchezo wa leo ambao Young Africans wamepata ushindi wa goli 2?
Kilichonifurahisha kwenye mechi ya leo tuseme ni spirit ya timu ya Yanga. Wameonyesha spirit, wamepambana vya kutosha, wameonyesha nia ya kuitaka game.
Na wameiadhimisha vyema siku ya wanawake duniani.
Ya, siku yao. Ya, taifa limefurahi pia.
Taifa limefurahi. Wana Simba je?
Wanasimba,
Wana Simba
Wanasimba tumefurahi kwa mtani mwenzetu kushinda. Ya.
wote mnawakilisha taifa moja.
Ya, taifa moja.
Nani kwa upande wa leo mchezaji gani amecheza vizuri sana kwa upande wa Young Africans?
Wa Yanga ambao amecheza vizuri, ameperform. Kwa mimi kwa mchezaji wangu mimi aliocheza vizuri kwa mechi yangu leo niliyomuona, mimi ni naweza nikasema Bangala ameperform vizuri.
Yannick Bangala. Mbali na kukosa penalti.
Ya, Bangala. Ya, ambaye anakosa penalty ile ameperform vizuri. Yaani penalty ile ni pressure tu. Sema ameperform vizuri. Ya, mimi naona mchezaji wake amecheza vizuri.
Wale walikuwa na pressure tu.
Ya, ni pressure tu. Unajua penalty hata Messi anakosa. Hata Ronaldo pia sometimes anakosa penalty. Penalty haina ufundi. Ya, mimi naweza nikasema ni kitu kosa tu la kawaida tu kukosa penalty.
Kwa hiyo wana Simba mnasemaje kwa hili?
Kwa kukosa penalty ya Bangala au?
Mchezo kiujumla.
Kwa Simba tunasema tuongera zao, tunawapa hongera.
Mmekubali sio?
Sio kwa sababu kubali, kwa kizuri tunawapa hongera.
Kizuri
Tunasifia kwa sababu sisi hatuna chuki. Sisi watu wa mpira, unajua?
watu wa mpira.
Watu wa mpira. Sio watu wa maneno maneno mengi.
Shukrani sana.
Asante sana.